Mtoro TV.
Hadithi hii inapokewa na mama Juwairia Ummul Mu'minin. Juwairia binti al-Harith ibni Abi Dhirar al-Mustalaqiya al-Khuzaiya. Huyu mama ni mmoja kati ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamama huyu kama vinavyosema vitabu vya tarikh, huyu mama ana asili ya Kiyahudi anayetoka katika kabila la Bani Khuzaa, ambalo ndani ya kabila hili kuna ukoo au nasab inayoitwa Banul Mustaliq. Banul Mustaliq ni katika makundi ya Wayahudi waliokuwa wakiishi katika ardhi ya Madina, na baba yake mama huyu Juwairia ambaye ni mzee Al-Harith ibni Abi Dhirar alikuwa zaimu kabilatihi, ndiyo kiongozi wa kabila la Bani Mustaliq, kabila kubwa lenye nguvu kubwa katika mji wa Madina ambalo lina uwezo wa kusimamisha vita na kabila lingine na linaweza likashinda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, kwanza alitengeneza ule umoja wa kitaifa, kwa sababu Madina, wenyeji wa Madina ni watu wa makabila ya Ausi na Khazraj, na watu hawa walikuwa na vita vya miaka na miaka, kila siku vita vya wenyewe kwa wenyewe, na vita hivyo vilikuwa vikichochewa kwa kiwango kikubwa na makabila ya Kiyahudi. Wanawachochea wapigane ili wao waendelee kuwa na maamuzi, waendelee kuwa na sauti katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina akayaunganisha haya makabila yawe kitu kimoja, akaondoa haya majina ya kabila kwamba hawa ni Maausi na hawa ni Makhazraj, akawaambia nyie wote mtaitwa Ansar. Kwa hiyo jina la Aus Khazraj likafa, na kufa kwa hayo majina na hizo hisia za kikabila na kuvishwa hisia za kidugu kwamba sasa mnaitwa Ansar, kwamba nyinyi ndiyo mliomnusuru Mtume, mmemnusuru, mmemtetea, mmemuhami Mtume, cheo chenu na kabila lenu ndio hilo. Ikawa sasa wamevalishwa jina la kiiman na lile jina la kikabila likawa limefifishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ilikuwa ni hikma kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya kutengeneza umoja wa ile nchi, lakini pia kuua zile hisia za kimakundi, makabila na matabaka. Lakini kwa kuwa tayari kumeingia watu wengine katika mji wa Madina ambao ni wageni hawa, na kawaida katika nyanja za kimaendeleo wageni huwa wanatazamwa kwa jicho lingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaua pia lile jina la ugeni, wasitambulike kwa majina yao ya kikabila za kwao kule Maka, wasiitwe hawa Banu Kinana, wasiitwe hawa Makuraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita hawa ni Muhajirin.
Na Qur'ani nayo ikashuka ikayatambua hayo majina kwamba hawa ni muhajirina na hawa ansar. Lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, Qur'ani inasema hivyo, lilfuqarai almuhajirin, kwamba waliotoka Makka sasa wataitwa muhajirina, mustalaha mpya, msamiati mpya wa kiimani unaovunja hisia za kimatabaka na ukabila. Lakini pia Qur'ani ikaja ikawatambua watu wa Madina kwamba nao ansari, nao wakaitwa fanasaruhum wa awauhum, na hivyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatambua kwamba hawa nao watakuwa wanaitwa ansari. Alipomaliza kutengeneza huo umoja wa kidini kati ya muhajirina na ansar, akayamia makabila ambayo yalikuwepo katika mji wa Madina, ambayo makabila saba ya Kiyahudi. Kila kabila linamathilisha serikali yake, mamlaka yake, viongozi wake, na kila kabila lina uwezo na nguvu ya kuweza kusimamisha mapambano. Mtume sallallahu alaihi wasallam fakataba lahum wathiqa, akawaandikia katiba, akawawekea makubaliano kwamba jamani, mnaishi katika huu mji hivi sasa, hii nchi sasa ni ya Kiislamu, ina mamlaka yake mengine, sio mamlaka ya wale Maausi na Makhazraji. Kiongozi wa nchi hii hivi sasa ni mimi Muhammad, na ninatawala hapa si kwa majina ya kikabila. Mimi kwetu Makka, lakini nimekuja natawala hapa kwa maana ya mamlaka ya serikali ya Kiislamu. Hii serikali ina utaratibu wake, hatutagombana nanyi katika imani yenu. Akawasainisha mkataba wa makubaliano, mna haki zenu kuishi katika hii nchi, tutawaacha katika imani mliyokuwa nayo, hatutawalazimisha, lakini nanyi mnawajibika kuheshimu misingi ya hii imani yetu. Adui atakayetaka kushambulia nchi hii asiwe ni adui yetu, awe ni adui wa wote. Hamna mamlaka ya kumsaidia. Atakayemsaidia basi atapambana na hii dola, kwa maana tutamshughulikia. Sawa sawa, eh? Makubaliano yale yanaitwa wathiqa, kama ndio katiba. Wakasaini Mayahudi wote kwamba tumekubaliana na hilo, tutaishi katika kivuli hiko. Sasa kila ulipotaka kutokea uasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipewa wahai na Mwenyezi Mungu, na akipewa wahai anawashughulikia wale watu. Sasa katika mwaka wa 5 toka Mtume kuingia Maka, kuingia Madina, wakiwa na hayo makubaliano, Al-Harith ibn Abi Dhirar ambaye ndiyo baba mzazi wa mama yetu Juwairia, akiwa kama kiongozi wa kabila la Bani al-Mustaliq, akawaita watu wake wote, kabila lake zima akaliita, akawapa majukumu. Sasa tuanze kukusanya silaha, tunataka tumshambulia Muhammad na Uislamu wake. Wakakusanya silaha, wakaongeza idadi ya farasi waliokuwa nao, wakaanza kutengeneza vikao vya namna watakavyoishambulia Madina na kumshambulia Mtume Muhammad sallallahu wasallam alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukio hilo na mikakati hiyo iliyopangwa katika mwaka huo wa 5 katika mwezi wa Shaaban, Allah akamwambia Mtume Muhammad kwamba wale jamaa wamejiandaa kufanya uasi, wameshakaa vikao, washapanga mikakati, wameshaanza kununua silaha na tayari wameshaanza kuongeza baadhi ya vifaa watakavyovihitajia katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia haya akaandaa jeshi. Jeshi lilikuwa na jumla ya wapiganaji 730. Naenda kulishambulia kabila moja.
Jeshi likawa limebeba silaha, Banu Mustaliq hawajui. Usiku wakazingirwa katika kitongoji chao. Wanaamka wanakuta jeshi la Waislamu na silaha zao, wanaambia hatoki mtu, na wote mko chini ya ulinzi, mjisalimishe. Wanaume mtakuwa watumwa na wanawake ni vijakazi kuanzia sasa. Aliyepewa mamlaka haya ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Thabit ibn Qais, kiongozi wa kabila Al-Harith. Akakimbia, fanikiwa kutoroka, akaenda zake Maka. Mtoto wake Juwairia, mama huyo akatoka akaenda mpaka kwa Thabit ibn Qais ambaye ndio kiongozi wa Uislamu. Alipofika akamwambia Sayyidina Thabit radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, anamwambia kwamba sisi tunajua tumetekwa na kwa mujibu wa utaratibu hivi sasa tupo chini ya mamlaka yenu. Hal tasmah li an ufaddiya nafsi? Tunatambua kwamba tumetekwa na tupo chini ya mamlaka yenu, lakini naomba unipe ruhusa nitoe fidia ili niwe huru. Tuketibuni, tuingie makubaliano, niandikie mkataba kwamba wewe fidia yako ni kiasi hiki, kisha niandikie iko kiasi, sisi tutajua namna gani ya kuweza kujikomboa, mimi nitakuwa huru. Mtoto wa rais wa kabila Sayyidina Thabit anajua huyu baba yake ndio kiongozi wa hili kabila na ndiye aliyekuwa anapanga haya majambo. Mikakati ya uasi ilikuwa inaratibiwa na yeye. Thabit akamtazama akamwambia, ukatibuka ala mi'ati awqiyatan min adh-dhahab, unataka nikuingie tuingie mkataba na wewe, unataka kuwa huru, unaweza kujikomboa, sawa, tutaingia mkataba wa auqia 100 za dhahabu ambazo ni nyingi sana, kiasi kikubwa. Auqia 100 za dhahabu, thamani ya kutoa zaka ni auqia 200. Hapana, sio 200, ni 20. 20 mithqalan nisaban lidhahabi wa mi'ata dirhamin fiddatin wajib. Naam, auqia 20 ndio nisab ya dhahabu. Thabit anataka 100. Hesabu rahisi ni hivi. Hivi sasa nisabu ya mali, zakatul mali, ili uweze kutoa zaka unatakiwa katika akaunti yako uwe na milioni 12. Milioni 12 ndio sana auqia 20 za dhahabu. Sasa fanya 12 mara 5, maana hiyo ni milioni 60. Wewe unataka kujikomboa, wewe thamani ya kujikomboa kwako ni milioni 60, weka hapo ndio utakuwa huru. Tumeelewana eh? Yule mama akashtuka, mbona fedha nyingi sana? Akamwambia mimi siwezi kuzipata hizo fedha. Akamwambia maana yake hautaweza kujikomboa. Ukiwa kijakazi, maana yake anaweza akatokea mtu yoyote katika Muislamu, wewe si ni kijakazi, akakununua. Na akikununua maana yake unakuwa ndani kwake mtumwa wake, lakini pia unakuwa ni eneo la kujiburudisha kwake yeye bila ndoa. Sawa sawa eh? Yule mama akatulia akamwambia Thabit kwamba nimekubali, Nimekubali, nitakupatia ukia 100. Baada ya kusema hivyo, mukataba maana yake ni makubaliano, na Waislamu wanaheshimu makubaliano walioingia watu. Walipokubaliana, akaomba ruhusa, kama wewe tumekubaliana, maana yake mimi siwezi hivi sasa kuwa tena chini ya iko kizuizi. Kaambia unaenda wapi? Akasema naomba niende nikamuone Muhammad, na mtume yupo Madina. Akaruhusiwa, akatoka moja kwa moja huyu mama akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasallamat alaihi salama alislam, mama huyo akamsalimia Mtume salamu ile ya Kiislamu, assalamu alaika ya Rasulallah, hivyo hivyo, amani iwe juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume anamjua huyu ni mtoto wa Harith, Mtume anamjua huyu ni Yahudi, sio Muislamu, lakini amesalimia kama Muislamu, assalamu alaika ya Rasulallah, amani iwe juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, atusalliminani bisalami alislam, unanisalimia kwa salamu ya Kiislamu? Mama yule akasema naam. Mtume akamuuliza swali la pili, ata'tarifina bi anni rasulallah, unakiri kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Mama akasema naam. Kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akasilimu. Baada ya kusilimu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a'tini mi'ata awqiyatan min dhahabi ufaddi biha nafsi inda Thabit ibn Qais. Nimeshasilimu, kwa hiyo nakuomba wewe Mtume, najua wewe ni mtu mpole, najua wewe ni mtu mkarimu, hizi ni sifa zako Mtume. Kwa hiyo nakuomba unipe aukia 100 za dhahabu niende nikajikomboe kwa Thabit. Nimeshakubaliana naye, siwezi kuishi mtumwa, nimesilimu. Kwa hiyo naomba unipe mimi aukia 100 nikajikomboe, niwe huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma ra'yuk, rai yako ni nini? Lau a'taituki mi'ata awqiyatan min dhahab, nikupe auqiya 100 za dhahabu, ala an tuzawijuni, ala an tatazawijuni, lakini kwa sharti ni kuoe. Watakuna tilka almi'a mahran lak, na hiki kiwango unachokihitaji kitakuwa ndio mahari yako, utakipokea, utaenda kutoa kule. Unaelewana eh? Mtume anajitwika mzigo wa mahari ya milioni 60 kipindi hiko. Wewe leo ukiambiwa tu mtu akija kwa mtu kwa Sheikh Salum kwa anataka kuoa, akiambiwa milioni 5 anasema Uislamu gani huo? Tumeelewana eh? Mtume anasema hivi, anajua kwamba huyu ni binti baba yake ndiyo kiongozi wa maasi au uasi uliokuwa unataka kuandaliwa. Binti huyo aliposikia maneno yale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatazawijuni, unataka kunioa ya Rasulullah? Mtume akamwambia naam. Binta aduwik, binti wa adui yako Al-Harith, unajua kwamba mimi ndo aliyepanga mapinduzi au aliyepanga kukupindua, aliyekuwa anataka kukufanyia uasi ndio babangu mimi. Sasa vipi unataka kumwoa binti wa adui yako?
Mtume akasema najua, lakini mimi nataka nikuoe. Yule binti akakubali. Mtume akatoa kiwango kilichohitajika na akamuoa Juwairia binti al-Harith radhiyallahu ta'ala anha wa ardah. Kisha Mtume akatoa aukia 100 kama mahari yake. Mama yule akazipokea akaenda kuzitoa kwa Thabit ibn al-Qais. Taarifa zilipofika katika kundi la masahaba wa Mtume ambao walipewa jukumu la kwenda kuizingira kabila ya Bani Mustaliq kwamba bwana Juwairia ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thabit akasema, ikiwa wao washakuwa wakwe zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunawazingira vipi tena? Tutakuwa hatuna adabu, wakwe zake Mtume tunawaweka chini ya ulinzi. Jamani, turudini, hili jambo limekwisha. Jeshi lile likaondoka likarudi na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabila la Bani Mustaliq wote wakawa wako huru, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameoa. Sasa baba mtu Al-Harith alipoenda Maka alikuwa ameenda kutafuta mali ya kuja kulikomboa kabila lake. Akasema kwa uharamia nilioufanya, yeye mwenyewe akaona gharama yake ni kujitoza fidia ya ngamia 100. Hao ngamia 100 watakuwa kwanza ukombozi wa binti yake, alafu mengine yatajadiliwa na Mtume hapo atakapokuwa ameshakombolewa binti yake. Akaja yule bwana na ngamia wale mpaka anaingia katika mji wa Madina. Ngamia wawili akawaficha sehemu pale Madina, akaingia na ngamia 99. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, vipi? Akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja kwa ajili ya kumkomboa binti yangu. Unataka kumkomboa binti yako, thamani ya kumkomboa ni kiasi gani? Akasema, nimekuja na ngamia 100. Mzigo wa ngamia wapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, bado ngamia wawili katika wale umewaficha sehemu fulani. Sallu ala nabi. Yule bwana alikuwa peke yake, hakuna aliyejua, na yeye aliwaficha wale kwa makusudi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia wale waliokuja nao ni 98, bado ngamia wawili katika hiyo hesabu uliyoisema, lakini hao wawili wenyewe wewe umewaficha sehemu fulani katika nyumba ya mtu fulani, kwa hiyo kalete na wale. Al-Harith akaona, huyu jamaa atakuwa mtume kweli. Naye akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, nimeshuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakika wewe Muhammad ni mjumbe wa Allah. Ikawa kabila lile limesilimu na kiongozi wake pia amesilimu, lakini ufunguo wa kuingia kwao kwenye Uislamu ni mama Juwairia radhiyallahu ta'ala anha wa ardah. Ndiyo aliyepokea hadithi hii ambayo ni hadithi namba 1433 katika kitabu hiki cha Riyadhus Salihin. Anasema Mtume sallallahu alaihi, anasema Mama Juwairia, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha bukratan, alitoka katika nyumba yake asubuhi, hina salla subha, pale alipomaliza kusali salatu subhi. Siku hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika zamu ya Juwairia binti al-Harith. Amemaliza kusali salatu subhi, akarudi nyumbani kwake, ndani kwake, na nyumba za Mtume zilikuwa karibu na msikiti, zimeambatana na msikiti. Akaingia nyumbani kwake kwa mama Juwairia radhiyallahu ta'ala anha, wa hiya fi masjidiha, akamkuta mama Juwairia yuko katika mswala wake. Wa hiya fi masjidiha, yuko katika eneo lake alilokuwa akiswalia, sio msikiti eh? Min dhikri almahal wa iradatul hal, watu wa lugha wale wanajua hivyo kwamba pametajwa mahala, lakini panakokusudiwa ni kitendo kinachofanyika katika hiyo eneo.
Msikiti ni eneo linalofanyika ibada ya swala. Kwa hiyo mama huyu si kwamba alienda msikitini, lakini alikuwa ndani kwake anaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka asubuhi anaenda kuswali, alimwacha mkewe Juwairia yuko katika msala. Amemaliza kuswali salatu subhi, Mtume anarudi ndani, anamkuta mkewe yuko katika eneo lake lile lile la musalla. Wa hiya fi masjidiha, hali ya kuwa mama huyo yuko katika eneo lake la msala. Thumma rajaa baada an adha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka akarejea baada an adha, baada ya kuwa wakati wa dhuha umeingia. Dhuha inaingia kuanzia saa 1 inaenda mpaka inakoma saa 5:30, saa 6 kasoro. Kwa hiyo kipindi hiki cha katikati saa 3, saa 4, saa 5, Mtume kipindi hiki ndipo aliporudi nyumbani kwake. Amerudi akamkuta mkewe wahia jalisa, bado amekaa eneo lake lile lile la msalla kuanzia alfajiri mpaka muda aliyorudi Mtume wakati wa dhuha saa 3, saa 4, anamkuta mkewe yuko pale pale anaendelea kufanya nyiradi na dhikri. Mtume jambo hili likamstaajabisha, faqala, akasema ma zilti ala alhali allati faraqtuki alaiha, bado uko katika eneo lile lile nilokuacha, yani nilikuacha asubuhi ukiwa hapa. Ma zilti ala alhal, bado uko eneo hilo hilo, allati faraqtuki alaiha, ambalo nilikuacha nilipoondoka. Huyu mama akamwambia Mtume, naam, ndiyo, bado niko hapa hapa, sijanyanyuka. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha marrat, hakika nilipoondoka baada ya kutoka hapa kwako nilisema maneno matatu, maneno manne, thalatha marrat, mara tatu. Nilisema maneno manne, lakini haya maneno manne niliyarudia mara tatu. Law wuzinat bima qulti mundhu al-yawm lawazanathunna, lau yakipimwa maneno haya manne ya kwangu niliyoyasema, yakipimwa na maneno uliyoyasema wewe, dhikri ulizoletea kuanzia ulipoamka pale alfajiri mpaka muda huu zaidi ya masaa matatu, yakipimwa pamoja maneno haya, lawaznathun, basi malipo yake ya thawabu yatakuwa sawa kwa sawa. Mimi nimesema manne tu, haya manne yenyewe nimeyarudia mara tatu. Maana yake nini Mtume? Maana yake kwamba dhikri zinatofautiana na daraja zake, na dhikri zinatofautiana na malipo pia. Unaweza ukaleta malipo dhikri nyingi ambazo ghairu warida, hazikupokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au zimepokewa lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzihimiza, ukaacha dhikri ambazo Mtume amezihimiza. Inawezekana sana ukaleta dhikri nyingi thawabu zikawa ndogo kulikoni dhikri chache alizohimiza Mtume thawabu zikawa ni nyingi. Sawa? Sasa Mtume anamwambia mkewe Juwairia kwamba muda mwingi sana umekaa, umeleta dhikri nyingi sana, lakini mimi nilipoondoka nimesema maneno manne. Haya maneno manne nimeyarudia mara tatu. Wastani wa hayo maneno nikiyarudia mara tatu haichukui hata dakika 10, lakini uzito wa thawabu zikipimishwa, thawabu zake zitakuwa ziko sawa sawa. Sawa sawa, eh? Mama Juwairia radhiallahu ta'ala anha akapata tamaa, maneno gani hayo ya Rasulullah? Uradi upi huo wenye thawabu nyingi ambao utashinda masaa matano niliyokaa mimi hapa na mdhukuru Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Subhanallahi wa bihamdihi, maneno yenyewe ni haya: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Maneno haya manne anasema ukiyarudia mara tatu thawabu zake ni sawa na mtu aliyetumia masaa matatu analeta dhikri. Sawa? Lakini wengi kati yetu hatuyajui au tunayajua lakini tunaona uvivu kuyasema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana ya maneno haya ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakasifu ni wako ewe Mola wangu wa haki. Subhanaka wa subhanallahi wa bihamdi. Utakasifu ni wako Mwenyezi Mungu na sifa zote ni njema ni milki yako. Adada khalqihi, idadi ya ulivyoviumba. Tasbihi, utakaso wako huu ni kwa idadi ya vyote ulivyoviumba. Na kudhukuru na kusabihi ya Allah kwa idadi ya ulivyoviumba vyote katika ulimwengu. Wa ridha nafsihi, na kusabihi ewe Mola wangu wa haki kwa kiasi cha ridhaa yako wewe mwenyewe, kwa namna utakavyoridhika. Subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, uzito wa arshi yako. Utakasifu ni wako kwa uzito wa arshi yako. Wewe unajua uzito wa arshi yako una kilo ngapi, gramu ngapi? Sasa nakusabihi Mwenyezi Mungu kwa kiasi cha uzito wa arshi yako. Kama uzito wa arshi yako ni gramu trilioni 1, mimi nakusabihi kwa kiasi cha uzito huo. Wa midada kalimati, utakasifu ni wako kwa kiasi cha wino ulioandika maneno yako. Sawa sawa? Maneno manne unayarudia mara tatu, thawabu zake ni nyingi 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 kuliko yule ambaye amekaa masaa matatu masaa manne akimdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Wa fi riwayati Tirmidhi, na katika riwaya ya Imam Tirmidhi, wa fi riwayati subhanallah adada khalqihi, subhanallah ridha nafsihi, subhanallah adada zinata arshihi, subhanallah adada midada kalimati. Riwaya nyingine iko hivyo. Riwaya ya tatu ya Imam Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mama Juwairia, ala uallimuki kalimatin taqulinaha, unaonaje nikakufundisha maneno ambayo unatakiwa uyaseme ukikaa katika msalla, uyaseme maneno hayo? Mama huyo akasema naam. Mtume akamwambia sema subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi. Hadithi hii imepokewa na Imam Tirmidhi. Hizi ni nyiradi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisisitiza sana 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 katika maisha yetu asubuhi na jioni. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu la yadhkuruhu mathalu al-hayy wal mayyit, rawahu al-Bukhari.
Warawahu Muslim faqala mathalu albayti alladhi yudhkaru Allahu fihi walbayti alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalu alhayyi walmayyit. Hizi ni riwaya mbili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezileta katika mfumo wa mifano. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ufikishaji wake wa da'wa alikuwa na njia tofauti tofauti. Wakati mwingine analeta mfumo wa visa ili kukufanya uwe makini zaidi katika kukisikiliza kisa. Ndani ya hiko kisa kunakuwa na mafundisho na ujumbe anaotaka kuufikisha. Lakini wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ufikisha ujumbe kwa njia ya mifano. Anawatajia mfano wa kitu kisha anaambatanisha ujumbe ndani ya huo mfano. Huu ni utaratibu mwingine aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia alikuwa na utaratibu wa kufikisha ujumbe kwa njia ya maswali. Atadruna manil muflis? Je, mnamjua aliyefilisika kweli? Muflis mnamjua? Kila mmoja anakaa anajiuliza, muflis aliofilisika, mtu aliofilisika. Kila mtu anaanza kuleta picha anayoielewa yeye kichwani, kisha ndo anakuja na kueleza lengo lake ni nini. Akwambia aliyefilisika sio aliyenyang'anywa mali zake hapa duniani. Aliyefilisika sio yule aliyepigwa, aliyehukumiwa na mahakama kutaifishwa mali zake. Hapana, aliyefilisika siku ya Kiyama, mtu amekuja ameswali, amekuja na thawabu za zaka, amekuja na thawabu za saumu, amekuja na thawabu hizi, kisha anapokonywa zote, huyu ndo amefilisika. Kwa hiyo ujumbe anafikisha kwa njia ya swali, swali ambalo ndani yake anafikisha ujumbe anaoutaka. Sawa sawa. Sasa hadithi hizi mbili alizozileta hapa amezileta katika njia ya mifano, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaufananisha moyo wa mwanadamu unaomdhukuru Allah, kwamba kuna mtu moyo wake kila wakati ukikaa Allahu akbar, la ilaha illa Allah, subhanallah, sawa sawa. Na kuna mtu muda wake wote anaokaa hamna bwana, wale Ivory Coast bwana wakao hawana timu, timu lao bovu sana, unapigwa nne nyumbani kwenu hivi na hivi. Yani yeye muda wake wote anazungumza mpira, akimaliza mpira muda wake wote anazungumza vikoba, akimaliza muda wake wote anazungumza siasa. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, ulimi haukumtaja Mwenyezi Mungu wala mara moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfananisha huyu na huyu, anasema yule ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote ni sawa na kiumbe kilichokuwa hai. Mwanadamu aliyekuwa hai, inna sa'yakum la shatta, ana mbio nyingi sana, mbio za aina tofauti tofauti. Huko anakimbilia mtoto wake apate elimu, anamwandalia mustakbali wake. Mtoto huyu huyu anamkimbilia aende madrasa, anamwandalia akhira yake. Akitoka hapo anaenda zake dukani, anafanya biashara ili aweze kuishi yeye, aishi na watoto wake. Sawa sawa, kwamba mwanadamu aliyekuwa hai anapambana kwa ajili ya maslaha na yani manufaa yake binafsi. Sasa mwanadamu akiwa yuko hai, moyo ukiwa uko hai, moyo ukiwa hai, maana yake unahangaika kutengeneza uhai wa baadaye siku ya Kiyama. Ndo anafanya dhikri, anasali, anatoa sadaka, huyu yuko hai, anaitengeneza akhira yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mwanadamu huyu hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huu moyo wake ni sawa na boksi lililohifadhi maiti ya huu moyo, kwamba huu moyo umeshakufa na hili jumba hili, hii figa, mwili wake huu ndio sanduku lake lililohifadhi ule moyo. Huu moyo umeshakufa, huu mwili huu ndio kaburi lake ule moyo.
Tumeelewana? Mtu akiwa kaburini anahangaika mtoto wake asome? Hahangaiki. Anahangaika yeye mwenyewe aishi, yani aweze kula, aweze kuvaa, anahangaika kwa maslaha yake, hawezi kuhangaika. Kwa hiyo ukiwa wewe hauitengenezi akhera yako wala hauhangaiki kuisababisha nafsi yako ibaki kuwa salama, huu moyo umekufa, huu moyo umekufa. Na huu mwili mnaouona jamani, ndo kaburi lake huu, hamna kitu pale. Sasa wewe usikubali mwili wako uwe ni kaburi la moyo wako. Mdhukuru Mwenyezi Mungu ili uwe hai na uhesabike katika walio hai. Uhai wako ni kwa kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, eh? Akaleta mfano wa pili ya nyumba, nyumba ambayo ndani mle hakufanywi dhikri ya aina yoyote, hapasomwi Qur'ani, hamna la ilaha illa Allah wakati wowote ule. Haya, nyi hamtaki basi hata kusema hivyo, basi angalau hata kwamba kuna radio siku hizi ukifungulia tu sauti ya radio Iman, kuna kipindi kunasomwa Qur'ani usiku. Hizi radio zetu za Kiislamu nyingi, karibuni zote, ikifika sijui kuanzia saa 5 saa 6 ni Qur'ani mpaka alfajiri. Wewe domo lako zito kutaja Qur'ani, kusoma Qur'ani, domo lako halihitaji, basi fungua japo redio. Hii nyumba huyo inatajwa Qur'ani pia hutaki eh? Mtihani mkubwa sana, mtihani. Mimi katika moja ya nyumba ninazoishi, jirani yetu mmoja, wala sijui wallahi kama yule Muislamu au Mkristo, wala sijui wallahi. Mpaka leo asubuhi hivi naongea na mke wangu, huyu mama wewe unamjua? Akasema mimi simjui. Nikamwambia, hata kuwa Muislamu hata kuwa Mkristo huyu. Kwa nini? Kwa sababu usiku unamsikia akamfungulia sijui ndo mchungaji gani yule, sijui panapigwa mamisa maombeo sijui maombi sijui nini, tena linafunguliwa redio mpaka huku nyumba, yani mpaka huku nyewe mnasikia. Akimaliza hapo asubuhi unasikia imefunguliwa Qur'ani kwa nguvu kabisa. Sasa huyu Muislamu huyu Mkristo mtu dini gani huyu? Eh? Tatizo unaambiwa huyo bwana ana matatizo, alikuwa anaumwa umwa sana, sasa hivi anahangaika, huyo kitu gani kitamponya? Ndo anaingia mara kaingia huku mara kaingia huku, nikamwambia ndo haponi tena. Eh? Sio dini mseto, basi tu udhaifu wa imani. Sasa ni mtihani, mtihani, mtihani. Waislamu, tumtaje Mwenyezi Mungu. Tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, ndio uhai wa nafsi zetu, lakini pia kumtaja Allah kwa wingi ndiyo sababu ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ndio kufanya moyo ufe ganzi katika kufanya maasi na kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea zaidi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi hadithi ambazo zinapokewa na Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule ambaye anamtaja Mola wake mlezi, walladhi la yadhkurahu, na yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathalul hayyi wal mayyit, ni mfano wa kiumbe hai na mfu, ni mfano wa aliye hai na mfano wa aliye mfu. Warawahu Muslim, na imepokewa hadithi hii na Imam Muslim radhiyallahu ta'ala rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul baiti alladhi yudhkaru Allahu fihi, mfano wa nyumba ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hiyo. Wal baitu alladhi la yudhkaru Allahu fihi, na nyumba ambayo hatajwi Mwenyezi Mungu ndani yake. Mathalul hayyi wal mayyit, ni mfano wa nyumba hai na mfano wa mtu hai na mfano aliyekufa. Kwamba mtu katika nyumba ambayo haimtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa unalala katika hiyo nyumba, maana yake ni sawa Na umelala makaburini, ni sawa na umelala makaburini. Na ukilala katika nyumba ambayo inatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa na umelala katika nyumba wanayokaa watu hai. Sasa wewe uchagua mwenyewe, unaenda kulala makaburini au unalala katika nyumba za watu hai. Ukiamua kulala makaburini, basi acha kufanya dhikri, lakini ukiwa unataka ulale katika majumba ya walio hai, basi ifanye nyumba yako kuwa ni yenye kutawaliwa na kupambwa na adhkari za aina tofauti tofauti. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.